Simba Sports Club ambaye amekuja kutazama mchezo huu. Baada ya game kuisha, kwanza mchezo huu wewe umeutazamaje?
Kwa majina naitwa Balini Farahani. Mchezo mimi nimeangalia vizuri, nimeona timu yangu kwa uzuri. Kikubwa tu timu yangu ilikuwa inakosa confidence. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mashabiki wa Simba, najua mchezo wa Jumapili watu walipaniki sana, walifikiria vibaya sana, tuliongea mabaya sana. Ila sasa hivi timu inaanza kurudi kukaa sehemu yake. Uzuri wa bahati hii ni ligi. Uzuri wa bahati hii ni ligi. Kwenye ligi shida, uzuri wa ligi shida sio kuanza, shida kumaliza. Kwa hiyo unaweza ukaanza chini, lakini unavyoenda mbele unapata confidence, ukimaliza vizuri ndio unakuwa bingwa. Hizi ni mbio ndefu. Tunajua kuna vitu vingi sana vinatengenezwa nyuma. Mimi naomba niwaambie tu ndugu zangu mashabiki wa Simba, hii swala sisi tuna vita kubwa sana.
Vitu gani ambavyo vinatengenezwa?
Sisi ndio maana nimekuja nakwambiaje, hili swala hivi vitu kuna vitu vingi nyuma vinatengenezwa. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Simba tusitolewe kwenye reli.
Wewe unaamini hivyo vitu ni vya kuikandamiza Simba Sports Club?
Yeah, of course, kwa sababu kama mtu anatoka Simba anaanza kuongea kwenye media kwamba ana marafiki Simba, mchezaji yule rafiki yangu, mchezaji yule rafiki yangu.
Nani ambaye anafanya hivyo?
Wanajulikana. Wewe ni mwandishi wa habari, tafuta habari utapata. Wanatoka kwenda kwenye media kwamba rafiki yangu, rafiki yangu yule, ili mradi sisi mashabiki wa Simba tumfikirie mtu vibaya. Mimi naomba niombe mashabiki wa Simba, sisi tuna uongozi mzuri, uongozi wetu sisi unajielewa. Mambo mengi yanayotokea wanapenda kuyajua mapema. Nikumbushe kidogo ndugu mwandishi wa habari, mwaka jana Simba ilipoteza mechi mbili mfululizo. Tulifungwa na Prison, tukafungwa na Ruvu. Kilichotokea baadaye watu wakagundua kwamba kuna njama zinatengenezwa. Kuna watu wanatimia ujanja ujanja. Wanatamani kupata mafanikio kupitia Simba. Unajua Simba sasa hivi ishakuwa ni kubwa sana Simba. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote ukatreni bila Simba. Kwa hiyo watu wanatafuta kuna mbinu wanatumia tumia ili mradi waje kuifanisha Simba.
Vipi sasa matokeo ya leo, mmeibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Polisi Tanzania.
Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, tumepata pointi tatu muhimu ambazo tunazitaka. Goli shida sio goli moja, shida sio nini? Shida ni pointi tatu, tumezipata pointi tatu ambazo
Mmepata goli hili dakika za mwishoni kabisa na ikiwa ni kwa penalty, lakini mwanzoni mlionekana kupoteza nafasi nyingi. Kipi ambacho unahisi kinawasibu washambuliaji wa Simba Sports Club?
nimesema shida kubwa Simba imeondokewa na key player wake. Wachezaji wakubwa ambao wachezaji ndio wako kwenye timu. Kwa hiyo wanaokuja bado wanakosa tu confidence. Lakini timu iko vizuri. Tunaomba mwalimu afanyie kazi mapungufu madogo madogo. Kuna tatizo moja mimi naliona kwamba kwenye kutoka namba 8 kwa Bwali, kutoka namba 10 kwa Bwalya kumalizia, ndio shida kubwa iko hapo. Lakini naona mwalimu ameona vizuri kwa ukubwa, atarekebisha matatizo, Simba inaenda mbele. Napenda kuomba tu mashabiki wangu wa Simba, Jumapili na mchezo na Coast, waje kwa wingi uwanjani. Waje kwa wingi uwanjani, sisi Simba ni ya kwetu sisi.
Vipi kwa upande wa watani wenu, wanaonekana pia kuwa vizuri kwenye ligi hii, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Wao wanajihesabu kama mabingwa wa ligi hii, lakini nyie pia mnatamani kuchukua kikombe hiki.
Of course tunaona wana mechi tatu wameshinda zote, lakini uzuri vitu hivi si vigeni kwao. Washafanya hivyo vitu sana. Washashinda. Wewe unakumbuka Yanga Makambo? Walishinda mechi 10 mfululizo, si mechi ngapi mfululizo. Kilichotokea kitokea nini? Kwa hiyo ndio maana nasemaje? Hii ni ligi. Hii ligi hizi ni mbio ndefu. Shida sio kuanza, shida kumaliza. Yaani inaonekana hiyo pumzi yako, hiyo energy ambayo umeanza nayo, umalize nayo. Usije uka Ya, tunachukua bingwa watu watano mfululizo tunachukua, hamna doubt.
Kwa mnaamini mnachukua ubingwa?
Washasema wenyewe kwamba ni miaka 10 mfululizo back to back. Huu mwaka tunaenda mwaka wa 5. Sisi ndio Simba, sisi ndio wenye nchi yetu, tumetoka klabu bingwa, tunaenda shirikisho na inshallah tunaamini shirikisho tunaenda kuwa mabingwa.
Asante sana.
Inshallah, asante.